Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence. Unashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kulopoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia nyamaza kwanza, hapo ulipokaa na umekaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi nani? Hafi. Unajua ukialika wageni baadaye wanatakiwa upite kila meza unawasalimia. Na hii kazi anaifanya mwenyeji. Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe na kutuma. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila hongera sana bana. Wewe nikikuangalia kabisa uliumbwa kuwa rais. Makofi kwa mama jamani. Mama binafsi mimi siwezi kuwa rais, ili nakuhakikishia. Kwa sababu jina langu tu alisadifu kuwa rais. Wewe jina lako linasadifu Samia, wanasema elevated, mtukuzwa. Suluhu Hassan. Mama mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu ukikosea toni unakuwa kama vile unanikanya Saidi Saidi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa. Yaani unavyoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma. Mama mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa namtuma waziri Kigoma, waziri hem nenda Kigoma, mimi kule pamenikaliaga kushoto. Alafu kingine tu ukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako. Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani kwenye ziara unakuja kuambia watu, nimetoka Marekani. We bongo bado sana.